Kwa sababu ulitupa baba, tafuta baba. Sema, ambia mwenzako, tafuta baba.
Tafuta baba, tafuta baba.
Mwambie tafuta baba.
Tafuta baba.
Awe hana meno. Awe anaendaga hivi, huyo ni baba. Atakubariki. Umetoka kwa mifupa yake. Chochote ataongea kitaleta baraka kwako.
Amen.
Hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini unaona watu wanatajirika leo mambo inaisha? Kwa sababu baba hajafurahi. Baba hajafurahi. Naongea baba wa kimwili, sijaingia wa kiroho. Naongea baba wa kimwili. Akikula shida, ile maneno ataongea itakulaani. Esau ndio alikuwa barikiwa na baba yake. Lakini Rebeka akasikia maneno. Akasikia vile baba yake amesema. Hebu rudia hapo usikie. Akasikia.
Kumbe wakati huo Isaka alipokuwa akiongea na Esau mwanawe, Rebeka alikuwa anasikiliza.
Sikia, Rebeka alikuwa anasikiliza.
Kwa hiyo Esau alipokwenda porini kuwinda, Rebeka akamwambia mwanawe Yakobo, nimemsikia baba yako akimwambia kaka yako Esau,
Akamwambia Yakobo, nimesikia baba yako akiongea juu ya Esau,
amwindie mnyama na kumtengenezea chakula kitamu,
amwindie mnyama na kumtengenezea chakula kitamu, ili naye aweze kumbariki.
ili ale apate kumbariki,
Number one, Rebeka akaelewa Isaka anataka kubariki Esau. Baraka iko na mzee hana macho. Biblia inasema Isaka hakuwa na macho, ilikuwa imepotea katika uzee wake, hakuwa anaona.
macho.
Hata kama haoni, ako na uwezo ya kubariki. Mtu abariki na macho, mtu abariki na nywele, mtu anabarikiwa na mdomo. Uwezo iko kwa mdomo. Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Mzee akifurahi atakubariki. Mimi nilikuta wazee wa kitambo, angekuwa hana kitu na anataka kukufa, alikuwa anaita mtoto wake, watoto wake, anaambia mimi watoto wangu sina chochote ya kuashia, lakini nataka niwabariki. Anamwambia nimekubariki, na hiyo mikono chochote itakayeshika ibarikiwe. Unaona, mtu alikuwa maskini kwa sababu ya mazuri ambayo amefanya. Pengine alishughulikia baba yake akiwa mgonjwa, pengine alishughulikia baba yake akiwa hospitali, pengine alishughulikia baba yake wakati hakuwa na uwezo, anaweza kumbariki. Na hapo ndio Isaka alianza kubariki Esau, kwa sababu wakati hakuwa naona, alikuwa anamletea nyama anakula. Ambia mwenzako, pelekea baba yako kitu akule.
Pelekea baba yako kitu akule.
Mwambie pelekea, Wairimu, pelekea shosho kitu akule. Shosho yako ndio baba yako. Huyo ndio alikulea. Kama shosho hakukula, saa hii mimi sina ile baba naweza simamisha, lakini niko na shosho yangu alisimama na sisi kwa shida. Yeye ndiye baba yangu. Akikula, acha nikuambie, mimi naambiaga watu, mama yangu akinilaani siwezi laaniwa, laanika, lakini nyanya yangu akinilaani nitakufa.
Ndio.
Yeye ndiye nguvu yangu. Anaweza kuniroga na nirogeke. Aniambia wewe maisha yako itaisha. Na niisha kwa sababu gani? Yeye uzito yake, ile nguvu yake ya mudhirimo inaitwa nini?
Muundi.
Ilishia akinitafutia. Itaisha. Wapendwa, Esau akashughulikia Isaka. Isaka akafurahi, akasema enda sasa uite ya mwisho, ulete nikule nikubariki. Rebeka akasikia, akaita Yakobo akamwambia Yakobo, baba yako ameambia ndugu yako aende apige shajama mzuri amletee kule ambariki. Akabadilisha Kiswahili. Akibadilisha nini?
Kiswahili.
Kiswahili. Biblia inasema nini? Soma hapo.
6. Rebeka alimwambia mwanawe Yakobo, nimemsikia baba yako akimwambia kaka yako Esau,
Nimesikia baba yako akimwambia ndugu yako Esau
amwindie mnyama na kumtengenezea chakula kitamu,
amuidie mnyama na ampikie chakula kitamu
ili ale apate kumbariki mbele za Mwenyezi Mungu
ili aweze kumbariki mbele za Mwenyezi Mungu. God cannot bless you.
kabla kufa.
Kuna mambo mengine Mungu hawezi kukubariki kama baba yako hajakubariki. Listen here, my brother. Tuache kuona Biblia kama ndoto. Tunachukua Biblia.
Na our scientific and what and the theological and the whatever tunaweka ndani. Let us follow the Biblia vile imeandikwa. Mungu angebariki Esau, lakini hangembariki kama baba yake hajambariki. Nisikie hapa. Hata Yakobo wakati alibariki watoto wake, wacha tuende sasa mbele. Wakati wa Yakobo ilipofika na yeye aliita watoto wake, wale watoto wakawa ule angebariki ni pande hii na ule mwingine ako pande hii. Akaenda kubariki pande hii, akasikia mkono ameambiwa rudisha pande hii. Huwezi kula baraka si yako unless Mungu akuje afanye kitendo. Nimesema na ninarudia tena, Mungu hawezi kukubariki kama kuna laana zingine lazima iondolewe na wazazi wetu. Mungu angebariki Esau kitambo. Na ndio nimekuambia God cannot bless you unless mambo mengine your dad akubless.
Amen.
Why? Nikuingia kwa sasa, nataka nikuletee in Holy Spirit. Mzuri. Sikia hapa. Wakati Rebeka alibadilisha Kiswahili, sikia hapa, alibadilisha Kiswahili kwa sababu ni Kiswahili, not English but it's a Kiswahili. Alibadilisha. Akaambia Yakobo, enda uchukue mwana wa kondoo wa baba yako yule ako na manyoya, uchinje tupike, alafu uchukue hiyo ngozi uweke kwa mikono na uweke kwa uso wako, alafu upelekee baba yako. Ukienda kwake umwambie wewe ni Esau. The Bible say, soma hapo usikie. Sikia hapo.
Mstari wa 8. Sasa mwanangu, sikiliza maneno yangu nitakavyokuagiza.
Na vile sikia, unisikilize vile nitakavyokuagiza.
Mstari wa 9. Nenda kwenye kundi la mbuzi, uniletee wanambuzi wawili wazuri,
Enda kwa kundi ya mbuzi, uniletee wana wawili wa mbuzi,
nimtengenezee baba yako chakula kitamu
nitengenezee baba yako chakula. Sasa hapa ni Yakobo na nani?
na mama.
Mama Rebeka. Wacha kusema Esau. Ni Yakobo na Rebeka.
Ndio. Nenda kwenye kundi la mbuzi uniletee chakula, wanambuzi wawili wazuri, nimtengenezee baba yako chakula kitamu kile apendacho. Kisha utampelekea baba yako ale, apate kukubariki kabla
Haja.
hajafa. Mstari wa 11, lakini Yakobo akamwambia mama yake Rebeka, kumbuka kaka yangu Esau amejaa nywele mwilini, ali mimi sina.
Si na mimi sina.
Mstari wa 12, labda baba atataka kunipapasa, nami nitaonekana kama ninamdhihaki.
Ndio.
Kwa hiyo nitajiletea laana badala ya baraka. Mstari wa 13, mama yake akamwambia, laana yako na inipate mimi mwanangu.
Sikia. Ndio.
Wewe fanya ninavyokuagiza. Nenda ukaniletee hao wanambuzi. Mstari wa 14, basi Yakobo akaenda akachukua wanambuzi wawili, akamletea mama yake, naye akatayarisha chakula kitamu kile apendacho Isaka baba yake.
Ndio. Akaleta wanambuzi wawili. Ndio. Sikia hapa. Isaka, he is ready to bless Esau. Na amesema nataka baraka za baba, Mungu akubariki. Nikikubariki baba akubariki. Sikia hapa. Esau ndio baba yake amepanga umbariki. Na ndio nimesema Mungu na baba wanapelekana. Understand me? Kwa sababu amemwambia baraka ya baba itakukujia. Vile nitakavyokubariki Esau, baba atakubariki. Wakati yeye ameenda, naye Rebeka amechukua Yakobo, akamwambia enda ulete mbuzi mbili uchinje, alafu tupike, alafu hiyo ngozi weke kwa mikono, na tena upelekee baba yako, na ukienda kwake ujifanye Esau. Unaona? Baraka ilikuwa ya nani? Esau.
Sawa
Esau, alikuwa abarikiwe na nani?
na baba yake.
Na Isaka. Isaka alikuwa atoe baraka wapi? Kwa Mungu, sema kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Na tena hapa Kiswahili imebadilishwa na Yakobo akaenda kwa Isaka kubarikiwa. Soma hapo sasa usikie vile nataka kukuambia.
Mstari wa 15, kisha Rebeka akatoa mavazi bora ya Esau mwanawe mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe mdogo.
Soma usikie.
16, akamvika pia ngozi ya wale wanambuzi mikononi na kwenye sehemu laini shingoni mwake.
Sawa sawa.
Mstari wa 17, kisha akampa kile chakula kitamu na mkate aliyokuwa ametayarisha.
Ndio. Baba akakula chakula kitamu, akakula. Sikia, aoni na amedanganywa na lakini yaoni. Nimekuambia kile mzazi hutoa ndio kulete baraka. Ile mzazi anaongeaga dakika ya mwisho, ile neno mzazi anaongeaga juu yako inaletaga baraka. Wakati alimpelekea chakula baba yake akakula, Biblia inasema akaambia kijana yake kuja. Sikia, baraka ya Mungu ilikuwa ikujie kwa Isaka, iingie kwa Esau, lakini sasa juu ameshiba. Amefanya nini?
Ameshiba.
Sema baba ameshiba.
Baba ameshiba.
Baba amefurahi. Wakati alifurahi, endelea hapo.
Mstari wa 18, basi Yakobo akaingia ndani ya nyumba ya baba yake, akamuita baba, naye akaitika, naam, ni nani wewe mwanangu?
Ni nani wewe mwanangu?
Mstari wa 19, Yakobo akamjibu baba yake, ni mimi Esau mzaliwa wako wa kwanza.
Yakobo akadanganya, akamjibu baba yake, ni mimi Esau mzaliwa wako wa kwanza,
Nimefanya kama ulivyoniagiza.
nimefanya kama ulivyoniambia.
Tafadhali baba, kaa kitako ule mawindo yangu,
Tafadhali baba, kaa mzuri. Biblia inasema kitako, kaa kitako ukule mzuri.
ukule mawindo yangu ili upate kunibariki.
Ili upate kunibariki.
Mstari wa 20, lakini Isaka akamuuliza, imekuwaje umepata mawindo upesi hivyo?
Isaka akamuuliza, imekuwaje umepata mawindo haraka hivyo?
Yakobo akamjibu, Mwenyezi Mungu wako
Yakobo akamjibu, Mwenyezi Mungu wako yule ambaye anabariki, Mungu wako amenifanikisha.
amenifanikisha. Mstari wa 21, ndipo Isaka akamwambia Yakobo,
Ndipo Isaka akamwambia Yakobo, basi mwanangu,
basi mwanangu, karibia nipate kukupapasa
karibu nipase kukupapasa.
ili
Isaka akana doubt, hata kama haoni anasikia hapa kuna doubt, lakini akaenda kupasapasa mikono
nijue kweli kama wewe ndiwe mwanangu
ili nijue kama kweli wewe ni mwanangu Esau.
Esau au la.
Esau.
Yakobo, mstari wa 22, Yakobo akamkaribia baba yake Isaka,
Yakobo akamkaribia mwanake Esau,
naye akampapasa na kusema,
naye akapapasa na kumwambia, sauti ni Yakobo,
sauti ni sauti, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau.
lakini mikono ni ya Esau.
Mstari wa 23, hakumtambua
Soma. Hakumtambua kwa sababu aliwekwa ngozi ya mbuzi.
kwa sababu mikono yake ilikuwa yenye nywele nyingi kama Esau kaka yake. Kwa hivyo akambariki.
Kwa hivyo akambariki. From there, I'm telling you, kuna watu wamefanya baraka ziingie kwa watu wengine hawafai. Kwa sababu uliacha baba yako, naye ule mwingine akakuja akachukua baba yako. Kuna watu wamefanya wakose baraka zinaingia kwa watu hawafai, kwa sababu Yakobo hakuwa abarikiwe. Hakuwa abarikiwe hata kidogo. Hakuwa abarikiwe kwa sababu mama yake hakuwa na baraka yake. Na Isaka hakuwa abariki Yakobo, lakini mama yake akatumia Kiswahili, mzee akashiba. Biblia inasema akamwambia, ingawa sauti ni ya Yakobo, lakini mikono nasikia na Esau, kuja tu nikubariki. Watu wengi wamekosa kubarikiwa, baraka imeenda. Esau alipokuja alikuta baraka ilienda. Biblia inasema akaambia baba yake, ukisoma hapo chini hata usome nyumbani. Esau akaambia baba yake wakati alikuja, Yakobo amebarikiwa. Alipokuja kutoka mawindoni, akaenda akatengeneza chakula akaleta kwa baba yake, akamwambia baba, nimekuja, kaa chini ukule. Baba yake akamwambia, kwani wewe ni nani? Naye Esau akamwambia, mimi ni Esau mwana wako wa kwanza. Akamwambia, mimi tayari nimebariki Yakobo.
Ni mstari wa 30.
Soma hiyo dhati Pastor Raphael usikie. Sina baraka ingine. Sikia, alisema sina baraka ingine ya kukubariki naye. Sina baraka. What I'm telling you, Mungu anakubariki kupitia kwa baba yako. Wakati Yakobo alibarikiwa, ingawa alikuwa mtu ya pale nyumbani, hata kuangalia mbuzi hakuwa anaangalia, mbuzi ilikuwa anakaa na Esau. Yakobo kutoka hapo akabarikiwa. Hata nakumbuka hapo Esau anasema, nani umebariki? Baba yake akamwambia, basi Nimebariki Yakobo. Akamwambia Yakobo ni Yakobo kama jina yake. Yakobo ni Yakobo kama Ukisoma pale chini wao wako na Biblia ya habari njema inasema Yakobo maana yake mdanganyifu.
Jina lako.
Mdanganyifu?
Mdanganyifu.
Alikuwa, lakini si hata kama ni mdanganyifu, amefanya kitu baba yake ameshiba. Baraka ya Mungu ikapitia kwa Isaka ikaingia kwa Yakobo. Yakobo kutoka hapo akaenda kwa Laban, akaenda akabarikiwa. Lakini nimekuambia anko yako they cannot bless you. Alipoenda kwa Laban, Laban akataka kumuua. Akataka kumnyang'anya kila kitu. Hata msichana akataka kumnyang'anya bibi yake. Laban ni anko yake, but he cannot bless Yakobo. Mpaka wakati Yakobo alifika akakutana na malaika akitoka kwa Laban. Malaika wakapigana usiku mzima. Naye hapo Biblia inasema Yakobo akang'ang'ana na malaika mpaka dakika ya mwisho. Na akaambia malaika, sikuachi mpaka uniambie wewe ni nani. Naye malaika akamwambia, wewe kwa sababu umeng'ang'ana mimi usiku mzima, kutoka leo hautaitwa Yakobo tena, utaitwa Israeli.
Israeli.
Israeli hakuwa kubarikiwa. Mtoto wa kubarikiwa alikuwa Esau.
Ndio.
Na ndio unaona alikutana na malaika. Malaika alikuwa anataka afanye kitu inaitwa deliverance. Sema deliverance.
Deliverer.
Sema deliverance.
Deliverer.
Malaika alikutana na yeye. Walikutana pale, walikutana ameiba na alipata baraka ya uongo, lakini amebarikiwa kwa sababu Isaac alibariki, kwa sababu alikula. Akaanza akampiga matego mpaka akamwangusha. Usiku mzima akang'ang'ana mpaka akasema sikuachi mpaka unibariki. Haleluya!
Amen.
Ambia mwenzako, kumbuka baba yako.
Kumbuka baba yako.
Mwambie hata wewe kile kimefanya nikuite. Huyu brother baba yake hakuwa wanasikilizana. Hata nakumbuka wakati mtoto wake alikufa, baba yake hakukuja mazishi. Nilipoongea mambo ya baba hapa na nikasema hata kama baba yako ni mbaya, your father is your father. Akaenda akachukua pesa. Baba yake hakukuja mazishi ya mtoto wake. Ni this year, not last year. Is it this year? Akachukua M-Pesa, akamtumia pesa. Alipomtumia pesa, yule baba alikuwa mbaya. Akampigia simu akamwambia, mtoto wangu, sikuwa nadhania uko hivyo. Na kutoka leo kuja nikugawie shamba. Kuja nikugawie shamba. Kutoka hapo akamwambia chochote unataka, hata zile majani tunapelekaga, nataka nikugawie share. Mama yako hangekubariki. Hiyo majani haungechukua, hata upende usipende. But when you touch your father, sema when you are touching your father, unapata baraka isiyo ya kawaida.
When you touch,
Na ni kweli, inawezekana wewe na mama yako, baba yako amekuja Nairobi mara ngapi tangu uzaliwe kwako? Kidogo mara ngapi? Mara mbili au moja. Mama yako alikuwa amekuja mara ngapi? Kama ngapi? Haihesabiki. That's the truth. Lakini wakati ulijua tuko na baba, either ni mkali, either ni mbaya, he is my father. Akamtetea kitu, daddy kuona hivi akasikia wa I can't bless him. Unakosa baraka mingi kwa sababu ya uchoyo ya baba. Ambia mwenzako, wacha uchoyo.
wacha uchoyo.
Kumbuka baba yako.
Kumbuka baba yako.
Kumbuka baba, mwambie kumbuka baba yako.
Kumbuka baba yako.
Wachani nimwambie baba ni baba.
Ndio.
Ambia mwenzako baba ni baba.
Baba ni baba.
Wewe, huyu baba ni baba. Baba ni baba. Sema amen.
Amen.
Hata jicho ifukane, baba ni baba.
Ni baba.
Baba hata kama anakojoa kwa kitanda, baba ni baba.
Ni baba.
Baraka iko kwa baba. Mungu anaweza kubariki kupitia kwa baba. Esau akakosa baraka ya baba na hata ya Mungu. Because kutoka hapo maandiko inasema Esau baba yake akamwambia, kwa sababu wewe baraka imeenda, kutoka leo wewe utakaa tu, kazi yako ni kusukuka huko. Lakini Yakobo atakuwa mrithi wako, amebarikiwa. Baba yako akikubariki umebarikiwa. Kumbukeni baba, tumekosa baraka kwa sababu tumeacha baba zetu. Hebu soma hapo kidogo, hapo malizia hapo kidogo. Soma hapo.
Mstari wa 30.
Ndio niingie mahali ingine.
Mstari wa 30. Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo,
Isaka alipomaliza kubariki Yakobo,
naye Yakobo alipokuwa ndio tu ametoka mbele ya baba yake Isaka,
kutoka Yakobo kutoka
Esau kaka yake Yakobo
Esau ndugu yake Yakobo akatoka kutoka mawindoni.
akarudi kutoka mawindoni. Esau pia akatengeneza chakula kitamu, akampelekea baba yake, akamwambia, haya baba, inuka ule mawindo yangu mimi mwanao, ili upate kunibariki.
Akapelekea baba yake. Haya baba, inuka ule mawindo yangu wewe mwanao, ili upate kunibariki.
Isaka akauliza, wewe ni nani?
Isaka akauliza, wewe ni nani?
Naye akajibu, ni mimi mwanao Esau, mzaliwa wako wa kwanza.
Naye akajibu, ni mimi mwanao Esau, mzaliwa wako wa kwanza.
Hapo Isaka akatetemeka mno,
Hapo Isaka akatetemeka kabisa, akasema,
akasema, ni nani basi yule aliyewinda na kuniletea mawindo? Naam, nimekwisha kula kabla haujaja,
nimeshakula kabla yako.
tena nimekwisha mbariki.
Tena nimekwisha mbariki.
Naam, nimekwisha mbariki.
Kwisha, nimekwisha bariki, baraka imeenda. Wengine hapa, acha niwaambie ukweli. Unakutana mpaka kijana yenu ya kushuka buzi amebarikiwa na baba yako, umekosa baraka. Juu wewe hakuna kitu umeangalia baba yako. Baba yako anakufia nyumbani. Na hapo ndio nikasema wazazi wengi wamekosesha watoto wao baraka. Anamwambia wachana baba yako. Wewe unakuja Nairobi, unakaa na mama yako anakula hapa, anapiga marashi, anakuwa kama kasichana, mzee anazeeka kama mzee wa miaka 100. Alafu mkienda nyumbani, hata hamtaki kuuliza dadi yako wapi, pengine yako kwa buzi, hamtaki kuuliza. Mkiona mami imetosheka, unaongea na mama yako na mwambia mama, shika hii 500 patia dadi akikuja. Hutaki kujua baba yako ni nani. Naye mzee akifika pale anakuta kuna mikate na sukari, anauliza imetoka wapi? James alikuwa hapa na akakuja akaleta hizi na ameniambia nikupatie hii 500. Sasa kutoka hapo mzee anaanza kunungunika, naona mami ikifika Sunday mama yako amevaa zile nguo zinaitwa ziko na mafiriri, ziko na mafiriri. Mafiriri ni ile tufitu imeteremka iko na mafiriri na ile fulana ya kenyau amevaa Sunday. Naye mzee amekuja trosa kwa sababu hata huko chini imeraruka, amekaa kama kijana ya roru na mkwajo. Alafu unasema utabarikiwa. Oh, hata ukinunua gari itaishia kwa barabara. Sio mimi nasema, mzee amepigisha mguu
chini.
That's the truth. Hiyo ni ukweli mtupu. Ni ukweli mtupu. John, leo kama unapeaga mama yako, pea baba yako. Kama mami anavaa suti, hata dadi avae
suit.
Akubariki. Baraka haitoki kwa mama, inatoka kwa baba. Na Rebecca alijua hivyo. Akajua I cannot bless Yakobo, but Yakobo anaweza pata baraka kwa baba yake Isaka. Ikawa hampendi, mimi naweza fanya jambo na abarikiwe. I am telling you, unaweza gusa baraka ya baba yako hivi. Hata kama hana shamba, hakuna kitu ako nacho, baba yako wakubariki na ubarikiwe. Wacha kudanganywa. Baba yako ni baba yako. Aidha ni wa kimwili ni wa kiroho. Unanipata?
Ndio. Ndio.
Nikuambie leo, kama wewe nimekuzaa hapa kwa Jesus Winner na ninakuombeaga hapa, hata usunguke wapi, baraka yako iko Jesus
Winner.
Iko hapa. Na ndio unaonaga wale walikuja hapa wakapata magari, wakapata manyumba, wakitoroka waongee juu ya baba yao vibaya, inaishaga. Akirudi hapa anarudi kama mtu amekatika sokonsoba.
Yeah.
Baba ni baba.
Yeah.
Daddy is daddy. Hey!
Hello.
Wacha kuongea ubaya daddy. Daddy hakuna baraka yako.
Yes.
Bembeleza daddy akubariki. Nataka mtazamaji wangu niombe na wewe, na Mungu aende kukubariki na kukuonekania katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo nakabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako Mfalme. Wale wagonjwa Baba ukawaponya, wale wana kazi wapatie kazi, wale wana watoto wapatie watoto, wale wamelazwa hospitalini Baba ukawaponya katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana nakabidhi wale Bwana na majeshi wamefungwa magerezani ukawaashiria katika jina la Yesu Kristo. Naombea kila mmoja mahali alipo Mfalme, ukawakomboa na ukaweka huru katika jina la Yesu Kristo. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini. Amen.